Ndio maana mimi mpaka nahesabu kwamba mechi ya jana ni 1-1.
Kwamba kwako jana ile sare.
Ile ni sare na mikeka itachanika sana.
Sasa unaona picha ilivyo. Mpaka watu wa Simba wanaamini ule ushindi mdogo kwa Yanga.
Ile ni 1-1. Na ikueje
Yaani mpaka watu wa Simba wanaamini ule ushindi kwa Yanga ni sasa ndo hapo.
Lakini
Yaani manake Simba wenyewe wanaamini uwezo wa Yanga ni zaidi ya kile.
Yani ni kwamba hivi kama toto tunazungumza siku zote kwamba Yanga inazidi kudrop, watu wakawa wanielewi. Ile sasa hivi wanaanza kusema mchungaji kitu anazungumza ilikuwa ni kweli. Yaani Yanga muda unavyozidi kwenda.
Kwa mechi ya jana.
Sio kwa mechi ya jana tu.
Hivi
Mimi Yanga nakuja kuwastukia wapi mechi ya Vita leo, mechi ya pili ile. Nikagundua hii Yanga sio ile niliyoiona mwaka jana kwa na Belouizdad.
Sasa hiyo mechi ya Vitalo
Kwa hiyo muda unavyozidi,
wakati alipigwa sita.
kapiga mtu 6 juzi hapo.
hujanielewa. Yanga kufunga sio issue. Mimi nilikuwa naangalia jinsi wanapocheza Yanga Afrika.
Dokta hiyo
Yanga Afrika wanapocheza nikasema hii inavyokwendea tutakuja kulaniana huko.
Mchungaji ana comment hapo.
Jana ilikuwa ni 1-1. Na sijajua refaria aliona vipi kwa sababu ule mkono wa Diarra hapo upeleka hivi ile.
Oho,
Wewe mpira huwezi kupita kwenye engo kaenda hivi. Ile ilikuwa goli.
mpira hujaingia ule. Ile
Tukiangalia ile mishale
Acha ajifurahishe.
mishale ya wapi?
yenyewe ni 1-1. Mechi ya jana ilikuwa 1-1. Mimi nashangaa wanasema eti 1-0.
Bana Jof.
Yeah.
Wewe ni mmoja ya watu ambaye hapa jana kwenye kubashiri bashiri game uliona goli 5 lakini hazijatokea.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Na huu ushindi wa Yanga wapinzani wanaonekana kushangilia.
Yeah.
Yaani kama ambavyo mchungaji anasema anaona kama sare.
Anashangilia. Yeah.
Umeishi nje ya matarajio?
Sijaishi nje ya matarajio.
Uliona 5 kaka.
Kwa sababu ni mpira.
Anatukataaje hapa?
Nisikilize, ni mpira.
Kasahau.
Mpira saa hizi.
Yeah, ule ni mpira. Alafu cha pili, kitu ambacho labda nikutoe hofu. Nataka niwakumbushe Watanzania kuhusu Young Africans. Mimi msimu uliopita Yanga na kuchukua ubingwa na watu kupigwa 5-5. Sidhani kama kuna mechi ambayo niweza kushinda away 4 au 5. Sidhani, lakini kama ipo labda kama nimesahau.
Hazipo za 3 za 4.
Sidhani 4.
Hamna.
5, nimesema 5 4.
Ipo ya 3 ipo.
Nimesema 4 5. Nimesema 4 5 sio 3. Sidhani kama kuna mechi ambayo niliweza kupata away goli 5 au goli 4.
Kwa hiyo dozi zako nzito nzito mjini.
Yeah. Kwa hiyo watu nataka niwakumbushe Young Africans kupata goli moja sio kwamba labda ndio kama mchungaji anayosema kwamba ana drop, hamna. Kwenye mpira matokeo aina yoyote huwa yanatokea. Hasa hasa ukiangalia hata mechi za mkoa hizi. Mechi ya kwanza nimeenda kucheza na Kagera, nimeshinda goli 2. Sidhani kama kuna mtu alikuja
Akiwa na wasiwasi na Yanga.
alikuja na wasiwasi kwa sababu wengi walikuja wanasema Yanga unaenda kwa Kagera unashinda goli 2 zenyewe kimbinde. Akatoka kocha wa Kagera akaja anafurahi. Anakuambia Young Africans kunifunga goli 2 mimi kwangu nimeshinda kwa sababu ametoka ndio nimetoka kumpiga Vita goli 6 pale. Akamwambia timu ambayo inashika bingwa imeenda kupigwa 6, mimi nimepata ushindi wa goli 2. Kwa hiyo kwa Young Africans, Yanga sidhani kama atapata na kuna kitu ambacho nataka niulize kama swali kwa sababu Yanga akishinda goli nyingi watu wanasema timu ni dhaifu. Sasa kama hizi za klabu bingwa.
Za klabu.
Tukishinda hapo ndani, tukimpiga mtu 5 wanakuambia, wanasema Yanga GSM anadhamini vile vilabu.
Wanawasema tena.
Sasa mimi sijajua tunataka tushinde ushindi aina gani. Na tunashindwa kwa sababu
Mnawachanganya wapi?
Hivi
humu ndani mimi nikishinda kwenye ligi yetu wananiambia udhamini wa GSM hiyo timu wanaidhamini. Nje nikifunga timu ambayo ni klabu bingwa wanakuambia ni dhaifu.
Dhaifu.
Sasa nikipata goli moja wanakuambia Yanga ka drop. Sasa sijaelewa nicheze mpira wa aina gani?
Jofu, inawezekana wewe mwenyewe unachanganyikiwa na maoni ya wadau vijiweni kuhusu Yanga.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Inawezekana Yanga ni bora sana. Kwa hiyo kila mtu ana matarajio nayo makubwa.
Na ndio maana ukitaka kuangalia mechi Yanga akiwa anacheza, haijalishi Yanga yani imeenda kutengeneza kwamba haijalishi kwa kwamba wewe labda huu ni ukoo kwamba anaweza nikaukataa au naweza nikakataa timu. Hata mashabiki wa Simba ndio wa kwanza kuwahi kukaa kwenye benchi za mbele kwa sababu ili ujue kuwa kwamba kimekuwa ni kivutio, nimekuwa kama na utalii. Yanga akiwa anacheza yani, na ndio maana unaona hapa mtumishi kitu cha kwanza nakwambia yeye yani ashakuwa refa tayari. Nakwambia lile kwa sababu lile kwa
Jof Master pale Karume pale inapocheza mechi ya Yanga kiingilio kinakuwa shilingi 1000.
yeah. Yeah.
Umeelewa? Lakini ikicheza nguvu mbili na timu nyingine inakuwa ni 500. Na yule jamaa anaitwa nani yule jamaa anaonyesha mpira pale?
Wacha bukubuku Simba ngoja. Simba akicheza 1000.
Wewe umeona? Umeona Kasuga anachotaka kukwambia, umeona?
Ngoja bana, Yanga akicheza 1000 kwa Mohamed.
Kwa
Yanga akicheza 1000, Simba akicheza 1000.
500, 500.
Yaani Yanga wanasubiria mpaka Yanga ifungwe ndio utagundua kwamba Yanga ina drop. Yanga ishaanza kudrop wenyewe mstuki tu. Kwanza zile goli 2 na Kagera. Nishaanza kuambia Yanga inazidi kudrop, watu wanielewi. Mechi ya jana ndio picha inazidi kuonekana kwamba Yanga uwezo.
Mchungaji, wewe kama shabiki wa Simba, kwa nini ushindi wa bao 1-0 wa Yanga yani unaona kama wamefeli?
Yeah.
Ingawa tunazungumza kikubwa alama 3. Lakini kwa nini mnawasema huo ushindi wa bao 1-0?
Tunawasema kwa sababu tunalinganisha na Simba. Simba mechi alizocheza yameanza na 3 akaja 4, ndio tunalinganisha hivyo.
Kacheza home lakini sio away.
Ngoja kutulia. Sisi ndio tunalinganisha na Simba. Kwa nini Yanga mechi zake anashinda magoli machache? Maana yake Yanga inaonekana kwamba inazidi kudrop siku inavyozidi kwenda.
Uwanja gani?
Wewe
Kwa viwanja gani?
Kwa nini Simba
una wasiwasi na uwezo wa ufungaji wa Yanga?
Yanga naona wanakokuelekea sasa hivi. Yanga wanakoelekea watafungwa. Ndio watakumbuka maneno mchungaji alikuwa anasema kwamba Yanga ina drop. Lakini kipindi ambacho tatizo limeanza, wangeanza kufanyia kazi, wangekuwa wanasikiliza. Haya yasingeanza kutokea.
Kule Champions League, kule Champions League na huku wapi kugumu?
Kwa nini Simba leo? Ngoja tunazungumzia ligi. Tunasema ligi. Kwa nini
Ndo msimu huo mchungaji. Wewe si na Al Ahli Tripoli hapa.
Ndio.
Watu walikuwa wanakupiga masingi hapa kwamba wewe hamna.
Kala ngapi huyo?
Ndio tunasemaje? Kule kwenye klabu bingwa na huku ligi kuu tukutenganishe.
Lazima mtenganishe.
Kwa nini? Wakati msimu ni huu mmoja.
Kule kila bingwa, huku ni ligi kuu.
Wapi kugumu?
Kote kote kugumu.
Sasa kama kote kote kugumu, kwa nini kule kapiga watu 10 10 10 na ngapi?
Mfano mimi nikwambie, ndio yale juzi nilikuwa nakueleza.
Huku je mkatae?
Mfano kama hii timu ya jana iliyocheza na Yanga, wale wangekutana na wale jamaa Ethiopia, wale wangefungwa ngapi? Au wangekutana JKT wangefungwa ngapi?
Ampira.
Ndio hayo maneno nakueleza hivi. Yanga ina drop ila watu hawataki kukubali. Sasa hii tunakokwendea.
Simba na Yanga lini?
Mimi nakwambia huko tunakokwendea sisi tukalaumiana. Kwa nini Simba leo, kwa nini Simba akikutana na mtu anamkandamiza 4, 3?
Tarehe 10 mwezi ujao
Lakini kwa taarifa nilizozipata wanataka mechi
Shida ni nini? Yanga na matatizo gani?
Aya, mchungaji na Simba yake naye tutamchonganisha na Yanga mwezi ujao ili tunaporudi
Haya leo tena angalia mwingine tena anaenda kupata wakati mgumu Zanzibar tena leo.
Ngoja.
kijiweni tuweze kujua nani.
Huyu mwenyewe alifungwa goli moja kwenye Gaisani wakafurahi. Hao hamna mashabiki wa Simba kufurahi.
Nakwambia hivi tunasemea ligi.
Kwa hiyo hawakufurahi goli moja moja.
Sisi tunachozungumza hapa.
Mimi nishawaelewa. Sio mechi ya jana tu. Hata wenyewe mechi yao walifurahi.
Tunachozungumzia hapa ni ligi kuu. Ligi kuu imeanza, ligi ya bara imeanza. Tokea ianze, kwa nini Yanga anaonekana matokeo anapata kwa kustruggle? Goli moja, goli mbili.
Yaani kustruggle kivipi?
Na jana yule bwana, yule referee nani tu, lakini ilikuwa ni goli.
Kaanzia taratibu basi.
Yaani ilikuwa ni moja moja.
Bana, achana na mchungaji, yeye ana TV yake nyumbani ya tofauti. Anaona kadri ambavyo akili inakuwa inamtuma na inamwaminisha. Bana ni
Pili, kitu ambacho labda nikutoe hofu. Nataka niwakumbushe wa Tanzania kuhusu Young Africans. Mimi msimu uliopita Yanga na kuchukua ubingwa na watu kupigwa 5-5. Sidhani kama kuna mechi ambayo niweza kushinda away 4 au 5. Sidhani, lakini kama ipo labda kama nimesahau.
Hazipo za tatu za nne.
Sidhani 4.
Hamna.
5, nimesema 5 4.
Ipo ya tatu ipo.
Nimesema 4 5. Nimesema 4 5 sio 3. Sidhani kama kuna mechi ambayo niliweza kupata away goli 5 au goli 4.
Kwa hiyo dozi zako nzito nzito mjini.
Yeah. Kwa hiyo watu nataka niwakumbushe Young Africans kupata goli moja sio kwamba labda ndio kama mchungaji anayosema kwamba ana drop, hamna. Kwenye mpira matokeo aina yoyote huwa yanatokea. Hasa hasa ukiangalia hata mechi za mkoa hizi. Mechi ya kwanza nimeenda kucheza na Kagera, nimeshinda goli 2. Sidhani kama kuna mtu alikuja
Akiwa na wasiwasi na Yanga.
alikuja na wasiwasi kwa sababu wengi walikuja wanasema Yanga unaenda kwa Kagera unashinda goli 2 zenyewe kimbinde. Akatoka kocha wa Kagera akaja anafurahi. Anakuambia Young Africans kunifunga goli 2, mimi kwangu nimeshinda kwa sababu ametoka ndio nimetoka kumpiga vita goli 6 pale. Akamwambia timu ambayo inashika bingwa imeenda kupigwa 6, mimi nimepata ushindi wa goli 2. Kwa hiyo kwa Young Africans, Yanga sidhani kama atapata na kuna kitu ambacho nataka niulize kama swali, kwa sababu Yanga akishinda goli nyingi watu wanasema timu ni dhaifu. Sasa kama hizi za klabu bingwa.
Za klabu.
Tukishinda hapo ndani, tukimpiga mtu 5 wanakuambia, wanasema Yanga GSM anadhamini vile vilabu.
Wanawasema tena.
Sasa mimi sijajua tunataka tushinde ushindi aina gani. Na tunashindwa kwa sababu
Mnawachanganya wapi?
Hivi
humu ndani mimi nikishinda kwenye ligi yetu wananiambia udhamini wa GSM hiyo timu anaidhamini. Nje nikifunga timu ambayo ni klabu bingwa wanakuambia ni dhaifu.
Dhaifu.
Sasa nikipata goli moja wanakuambia Yanga ka drop. Sasa sijaelewa nicheze mpira wa aina gani?
Jofu, inawezekana wewe mwenyewe unachanganyikiwa na maoni ya wadau vijiweni kuhusu Yanga.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Inawezekana Yanga ni bora sana. Kwa hiyo kila mtu ana matarajio nayo makubwa.
Na ndio maana ukitaka kuangalia mechi Yanga akiwa anacheza, haijalishi Yanga yani imeenda kutengeneza kwamba haijalishi kwa kwamba wewe labda huu ni ukoo kwamba anaweza nikaukataa au naweza nikakataa timu. Hata mashabiki wa Simba ndio wa kwanza kuwahi kukaa kwenye benchi za mbele, kwa sababu ili ujue kuwa kwamba kimekuwa ni kivutio, nimekuwa kama na utalii. Yanga akiwa anacheza yani, na ndio maana unaona hapa mtumishi kitu cha kwanza anakuambia yeye yani ashakuwa refa tayari. Anakuambia lile kwa soko, lile kwa ni soko.
Jof Master pale Karume pale inapocheza mechi ya Yanga, Kiingilio kinakuwa shilingi 1000.
Yeah.
Umeelewa? Lakini akicheza nguvu mbili na timu nyingine inakuwa ni 500. Na yule jamaa anaitwa nani yule jamaa? Anaonyesha mpira pale.
Bukubuku Simba ngoja. Simba akicheza 1000.
Oya, umeona? Umeona Kasuga anachotaka kukwambia, umeona?
Ngoja bwana, Yanga akicheza 1000 kwa Mohamed.
Kwa
Yanga akicheza 1000, Simba akicheza 1000.
500, 500.
Yaani Yanga wanasubiria mpaka Yanga ifungwe ndio utagundua kwamba Yanga ina drop. Yanga ishaanza kudrop wenyewe mstuki tu. Kwanza zile goli mbili na Kagera. Nishaanza kuambia Yanga inazidi kudrop, watu wanielewi. Mechi ya jana ndio picha inazidi kuonekana kwamba Yanga uwezo.
Mchungaji, wewe kama shabiki wa Simba, kwa nini ushindi wa bao 1-0 wa Yanga yani unaona kama wamefeli? Ingawa tunazungumza kikubwa alama tatu. Lakini kwa nini mnawasema huo ushindi wa bao 1-0?
Tunawasema kwa sababu tunalinganisha na Simba. Simba mechi alizocheza yameanza na 3 akaja 4, ndio tunalinganisha hivyo.
Kacheza home lakini sio away.
Ngoja tulia. Sisi ndio tunalinganisha na Simba. Kwa nini Yanga mechi zake anashinda magoli machache? Maana yake Yanga inaonekana kwamba inazidi kudrop siku inavyozidi kwenda.
Uwanja gani?
Wewe
Kwa viwanja gani?
Kwa nini Simba
una wasiwasi na uwezo wa ufungaji wa Yanga?
Yanga naona wanakokuelekea sasa hivi. Yanga wanakoelekea watafungwa. Ndio watakumbuka maneno mchungaji alikuwa anasema kwamba Yanga ina drop. Lakini kipindi ambacho tatizo limeanza, wangeanza kufanyia kazi, wangekuwa wanasikiliza. Haya yasingeanza kutokea.
Kule Champions League, kule Champions League na huku wapi kugumu?
Kwa nini Simba leo tunazungumzia ligi? Tunasema ligi. Kwa nini
Ndo msimu huo mchungaji. Wewe si na Al Ahli Tripoli hapa.
Ndio.
Watu walikuwa wanakupiga masingi hapa. Kwamba wewe hamna, ndo tunasemaje?
Kala ngapi huyo?
Kule kwenye klabu bingwa na huku ligi kuu. Tukutenganishe.
Lazima mtenganishe.
Kwa nini? Wakati msimu ni huu mmoja.
Kule klabu bingwa, huku ni ligi kuu.
Wapi kugumu?
Kote kote kugumu.
Sasa kama kote kote kugumu, kwa nini kule kapiga watu 10 10 10 na ngapi?
Mfano mimi nikwambie, ndio yale juzi nilikuwa nakueleza.
Huku je mkatae?
Mfano kama hii timu ya jana iliyocheza na Yanga, wale wangekutana na wale jamaa Ethiopia, wale wangefungwa ngapi? Au wangekutana JKT wangefungwa ngapi?
Mpira.
Ndio hayo maneno nakueleza hivi. Yanga ina drop ila watu hawataki kukubali. Sasa hii tunakokwendea.
Simba na Yanga lini?
Mimi nakwambia huko tunakokwendea tusije tukalaumiana. Kwa nini Simba leo, kwa nini Simba akikutana na mtu anamkandamiza 4, 3?
Tarehe 10 mwezi ujao?
Lakini kwa taarifa nilizozipata wanataka mechi.
Shida ni nini? Yanga na matatizo gani?
Haya, mchungaji na Simba yake naye tutamchonganisha na Yanga mwezi ujao ili tunaporudi
Haya leo tena angalia mwingine tena huko anaenda kupata wakati mgumu Zanzibar tena leo.
Ngoja.
kijiweni tuweze kujua nani.
Huyu mwenyewe alifungwa goli moja kwenye Gaisani wakafurahi. Hao hamna mashabiki wa Simba kufurahi.
Nakwambia hivi tunasemea ligi.
Kwa hiyo hawakufurahi goli moja moja.
Sisi tunachozungumza hapa.
Mimi nishawaelewa. Sio mechi ya jana tu. Hata wenyewe mechi yao walifurahi.
Tunachozungumzia hapa ni ligi kuu. Ligi kuu imeanza, ligi ya bara imeanza. Tokea ianze, kwa nini Yanga anaonekana matokeo anapata kwa kustruggle? Goli moja, goli mbili.
Yaani kustruggle kivipi?
Na jana yule bwana, yule referee nani tu, lakini ilikuwa ni goli.
Kaanzia taratibu basi.